Okay man, on to the next one kwenye Kali Kuliko inamuhusu Lucy Charles. Tunamuita Lucy, yes, anaonekana kwenye baadhi ya tamthilia tunajua kuhusiana na hilo, lakini pia ishakuwa Miss Lake Zone. Tunakumbuka ilikuwa mwaka 2016, anasema yeye hajawahi kutumika. Umeona eh? Japo watu wanamuona ana shine kwenye baadhi ya scenes na nini, lakini hajawahi kutumika kihivyo, yani kutumia mwili wake ili kupata chance aba ya kuwa mtu fulani kama jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Yeah, anasema kwamba ni changamoto nyingi sana ambazo amezipitia but hazikuwahi kumshawishi yeye kufanya kile ambacho imekuwa kwa watu wengi sana kikiwatokea. Right. Ebana, kwenye E News EastAfricaTV, Lucy Charles.
Nikikuona kwenye series nyingi sana Bongo. Kitu ambacho watu wanakiamini ni kwamba msichana wa Bongo ili uweze kupata series nyingi kama unavyofanya wewe Maisha Magic, cinema za Bongo na nini, unakuwa umetumika sana. Hem, niambie nini siri? Kitu gani ambacho kinampeleka Lucy?
Kwanza mimi sijatumika, lakini pia siamini kama mtu unaweza ukafanikiwa sababu ya kutumika. Unaweza ukatumika na pia usifanikiwe. Hiyo lazima jamii waelewe. Ni tabia tu ya mtu anapoamua kufanya hivyo, hata kama asipofanya series, anaweza akawa mtu tu wa kawaida, lakini akawa anatumika sana na asipate maendeleo.
Move you go, una tuzo nyingi za umodo, ulishawahi kuwa Miss, yani upo tunakuona, alafu hatukuoni kwenye skendo za aina yoyote. Siri ni nini?
Mi siamini katika skendo. Naamini kwenye hard working, kutokata tamaa na kufocus kwamba mi nataka nini katika maisha yangu. Sababu nikifanya leo skendo, kesho ikiisha manake itabidi nitafute skendo nyingine ili niweze kumaintain. Kwa hiyo hivyo siwezi kufika mbali, siwezi kufika international levels. Kwa hiyo inabidi ni work hard ili niweze kuendelea kufanya kazi. Yani hata nikizeeka, manake ni kazi ndio inakuwa inanipeleka juu, sio skendo. Unajua siku zote unatakiwa uitafute kwanza nafasi. Ukishaipata nafasi unaonyesha kipaji chako, then ndo mambo mengine yanaendelea. Lakini ukisema kwamba usubiri mtu akufate, aanze kukwambia kwamba tutengeneze kitu fulani ili tutengeneze hela, ni jambo ambalo haliwezekani. Tafuta nafasi ili uonyeshe kipaji chako, watu wengi, producers wengi watakuona, watakutafuta. Kipaji kinakuuza.
Wewe na
Mimi nilianza kuwa Miss Mwanza, nikawa Miss Yes.
Miss Zono, yes.
Kwa hiyo ile ni ticket moja hapo. Then from there nikaunganisha kuwa mwanamitindo.
Ukaingia kwenye umodo, ukashiriki some videos na kule tunaamini kwamba kule kwenye zile video vixen mambo ni mengi.
Yes. Yes, niko ni mengi kweli. Sio machache, ni mengi, inategemea wewe unataka nini. Yote utayakuta.
Okay, lakini yale uliokutana nayo kule kwenye ule video vixen labda ni yapi ambayo yalikuwa yanakuchallenge sana?
No challenge.
Na uliwezaje kuyavuka basi hayo mambo mengi ambayo unayazungumzia?
Ni kujua tu unataka nini na unataka uende wapi na unataka utumie njia gani kufika unapotaka kwenda.
Ndio unasema sasa ndio umebana, lakini umefika.
Yes, na ndo hapo sasa, yani vijana wengi lazima waelewe. Utatoa kwa watu wangapi? Maanake utatumika sana, then na unaweza usifike unapotaka kufika. Lakini kipaji ndo kitaendelea kukufanya uendelee kupanda zaidi.
Changamoto gani ambayo wewe uliipata baada ya kupata umisi unamshauri na yeye asije akakutana nayo?
Support. Yeah, sababu huwezi ukafanya mwenyewe, huwezi ukaweza kwenda kumsaidia mtu katika jamii fulani anapata tatizo kwa pesa zako mwenyewe, sababu ndo umetoka tu kuwa miss, hauna source nyingine ya income. Kwa hiyo support jamii inatakiwa itoe sana kwa watu kama hawa, sababu wao wanatuwakilisha, wao wanasimama kwa ajili ya taifa letu.
Mtu akimwona misi asihisi kwamba ana kila kitu.
No, huna kila kitu. Imagine yani Miss saa ingine ametoka tu nyumbani, maisha ya kawaida, kaenda kushiriki, then Mungu kamsaidia akashinda. Kazipata wapi zote kwa wakati mmoja? Hata kama akipewa milioni 100 haziwezi kumsaidia sababu bado hajaanza kuzizalisha, zitakwisha.
Na yeye mwenyewe ana mahitaji yake mengi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo jamii wa support hawa mamisi wetu ili kuepuka labda mambo mengi.